Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Danieli sura ile ya 6, tasoma mstari wa kwanza mpaka 23. Ilimpendeza Dario kuwekwa juu ya ufalme na maliwali 120 na juu ya ufalme wote, akaweka wakubwa na watatu na maliwali. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakamtafuta sana kupata sababu za kumshitaki kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki, lakini huyo tusipompata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri wakakusanyika mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote na manaibu na waamiri na maliwali wamefanya shauri ili kuweka amri ya kifalme ya kupiga marufuku kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yeyote au kwa mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie maandiko yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi. Basi mfalme Dario akayatia maandiko yote na ile marufuku. Hata Danieli alipokuja kujua imekwisha kutiwa, akaingia nyumbani mwake. Madirisha ya chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Watu wakakusanyika wakamwona Danieli akiomba dua na kuishi mbele. Ndipo wakakaribia wakasema, Mfalme, katika habari ya marufuku, je, ukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote na kwa muda wa siku 30 atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu, kwa sheria ya Wamedi isiyoweza kubadilika. Wakajibu, ndiyo. Yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa, e mfalme, wala ile marufuku uliyotia sahihi. Basi mfalme aliposikia maneno yale alikasirika sana. Biblia inasema kwenye mstari wa 15, wakakusanyika mbele ya Wamedi. Basi mfalme akatoa amri, wakamleta Daniel, wakamtupa katika tundu la simba. Likaletwa jiwe kubwa likawekwa mdomoni mwa lile tundu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kisha mfalme akaenda nyumbani mwake. Asubuhi mfalme akatoka mapema haraka mpaka kwenye lile tundu. Alipokaribia akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Biblia inasema mstari wa 21, ndipo Danieli akamwambia mfalme, Mungu wangu amemtuma malaika wake na ameyafumba makana ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kusema na wewe habari fupi sana. Mtu ambaye anamtegemea Mungu, haijalishi atakuwa katika wakati gani, ataendelea kumwabudu Mungu aliye hai pasipo kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Story hii nilipokuwa naisoma, Mungu akanifundisha jambo. Kaniambia, Nabii Olivia, leo ukipita, ukifika kanisani, ponya watoto wangu. Mpigie Yesu makofi. Akaniambia, kwa sababu umetii, umekubali kuacha kazi ya jeshi, umekubali kuacha na kila kitu kwa ajili ya kunitumikia, watu watakao kuja leo nitawaponya na nitabadilisha historia za maisha yao. Haleluya. Mungu akaniambia, Oliver, nilimsaidia Daniel na kutuma, nenda kawaambie watoto wangu waniabudu mimi Mungu pekee Alikutana na changamoto, alikutana na mfalme ambaye alikuwa ni tishio. Nebukadneza ni mfalme ambaye alitawala kipindi cha miaka 622 huyo Dario mpaka 662 KK. Alikuwa ni mfalme wa Babeli katika karne ya 6. Aliabudu miungu, alitengeneza sanamu ya dhahabu. Bwana asifiwe. Danieli yeye alikuwa ni Myahudi kijana kutoka Yerusalemu. Alikamatwa na huyu mfalme na wenzake. Ukisoma hii story mpaka mstari wa 23 utaona habari za Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kitu mahali hapa. Hapa tunaye mfalme ambaye amemtesa mtu, ametaka kuwaua watu. Lakini mimi ninapata amani kwa sababu tunaye mfalme ambaye anaogopewa na ulimwengu wote. Na huyo mfalme anaitwa Yesu Kristo. Piga Yesu Kristo makofi. Haleluya. Wakati natafakari nikagundua kulikuwa na wafalme na sasa hivi kuna mfalme ambaye anaweza kutushindia sisi kila vita. Maisha haya unayoona ni vita vya kiroho, na ni lazima upigane vita vya kiroho. Na ndio maana kila ninaposimama huwa nafanya vita, sitaki mchezo na shetani. Na ninapofanya vita, vitu vinatokea. Tunaye mfalme anaitwa Yesu. Alitabiriwa kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 9, ukisoma na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani pake. Ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Danieli anakutana na mfalme ambaye hana nguvu za kumzidi Yesu. Bwana asifiwe. Na tunaona huyu mfalme anatoa amri, yani ameweka utaratibu wake kwamba haitakiwi mtu yoyote kumwabudu Mungu mpaka kwa muda wa siku 30. Yani aliweka marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi katika maisha haya ambayo sisi tunaishi, Mungu anataka si kila kitu ambacho unaambiwa ukitii. Haleluya. Huyu Daniel alijua thamani yake na nafasi yake mbele za Mungu. Alijua tumaini na tegemeo lake ni Mungu. Kwa hiyo hata itokee nini katikati ya safari ya maisha ya kumwamini Mungu, siachi, nabaki upande wa Mungu. Haleluya. Usitii kila kitu. Amen. Shetani alileta vitisho kwa huyu Daniel. Shetani ataleta vitisho kwenye maisha yako na safari yako ya maisha ya wokovu. Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa dunia wanaweza wakataka kutuletea tutii sheria na taratibu zao. Niliwahi kukutana na watu wananiambia, wewe Nabii Olivia, una uhakika gani hiyo sauti unayosikia inasema na wewe ni ya Mungu? Nikamwambia mimi ni nabii kwa sababu Yesu ndiye nabii wa kwanza, ameniokoa na amenisamehe dhambi na amenitakasa na amenitoa kutoka katika nguvu za dini na mizimu, akaweka neema yake ndani yangu, na yeye ndiye nabii wa kwanza. Maana alipokutana na yule mwanamke alimwambia una wanaume watano na huyu uliye naye sio wa kwako. Kwa hiyo nikamwambia natabiri kwa jina la Yesu, naponya kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu. Haleluya! Nilimshinda huyu mtu kwa kuendelea kumkiri Yesu. Unapokutana na changamoto yoyote, endelea kumwamini Yesu. Biblia inasema ambao watu watakutaka kukushtaki, Yohana 8 sura ya 48 na Yohana 7 mstari wa 20. Biblia inasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Daniel alichukiwa na mfalme kwa sababu ya msimamo wake juu ya Mungu. Unateseka kwa sababu ya msimamo wako juu ya Mungu. Haleluya! Haijalishi wao wataongea nini, baba mwenye nyumba ataongea nini, atakutisha hujalipa kodi, wazazi wako wataongea nini, endelea kuliamini jina la Yesu. Daniel anaambiwa imetoka amri. Wanafiki walianza tangu zamani. Watu Mafarisayo, watu wenye nia mbili watakaoenda kutushtaki kwa mfalme Yesu Amini Mungu. Ili muujiza utendeke, ni lazima uelewe wafalme, watu wote watakaombeba Mungu watateswa. Na ndio maana una vita. Bwana asifiwe. Biblia inasema watu wasiookoka watataka kukurudisha nyuma, uwe na hasira. Alafu maandiko yanatukumbusha kwenye Yohana 15:18, ulimwengu utawachukia. Ulimwengu ulianza kumchukia Yesu. Musa alishutumiwa na kuteswa. Yusufu alishutumiwa na kuteswa. Ukisoma Mwanzo 49:23, 22, 23. Ayubu alikuwa ni mtu mwenye haki, lakini Ayubu alichekwa. Hapa wanamkejeli Daniel, wanamwambia hujasikia, imetoka marufuku, hakuna kuomba. Baba mwenye nyumba anaweza kukwambia usiombe kwa kelele, isikutishe mwana wa Mungu. Haleluya. Wakati unaanza maombi, shetani atatuma watu wakupigie simu, isikutishe mwana wa Mungu. Wakati umefunga ndio watu watakuja na pilau na biriani na kitimoto na miogo na samaki. Vita ya maombi. Hapa tunajifunza Daniel akati anaomba, shetani amekasirika. Tunavyoomba hapa kuna jambo linatokea katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Usiache. Daniel hakuacha. Wakati ambao unajaribiwa utasikia sauti nyingi, lakini Daniel, maandiko yanasema alikuwa amepiga magoti akasema, si imesema kusiwe na mtu anayeomba dua kwa Mungu awaye yeyote. Wanafiki nimesema walianza tangu zamani. Watu watakuinukia wewe kwa maneno, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa marafiki zako, maneno mabaya ya kutukatisha tamaa. Wewe endelea kuomba, wewe endelea kufunga, wewe usisikilize sauti ya shetani. Wewe mwangalie yule aliyekuita, mwangalie yule aliyekuokoa. Haleluya. Marafiki walimdharau Ayubu. Ukisoma Ayubu 19:13, watakatifu wote unaowaona waliteswa. Mtu wa Mungu uliye katika ibada hii, adui atahakikisha una fedha, adui atahakikisha unaumwa, adui atahakikisha hakuna mtu anayekusaidia wala kukusikiliza wala kukuelewa. Lakini tunajifunza Daniel alibaki katika maombi. Daniel alibaki katika kumlilia Bwana. Daniel hakuona ukubwa wa Dario. Daniel alibaki akimwangalia Bwana na alikuwa tayari kwa chochote. Bwana asifiwe. Mtume Paulo alipitia kila aina ya mateso. Ukisoma Wakorintho wa pili 11:23 hadi 27, tusomee pastor. Wakorintho wa pili 11:23 na 27.
Wakorintho wa pili 11 mstari wa 23 hadi 27. Maandiko yanasema, wao ni wahudumu wa Kristo, nanena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika tabu kuzidi sana, katika viwango kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi, kichwa kucha limepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Katika tabu na mausumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Bagaili ya mambo ya nje yako nilionayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote.
Sikia nikwambie, huyu ni Mtume Paulo. Mimi naeleza habari za Daniel. Biblia inasema kwenye mstari wa 11, mstari wa 10, hata Daniel alipojua ya kuwa maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefungwa, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake.
Hauna kodi, hauna hela, hauna kazi, hauna mume, una maumivu makali, piga magoti asubuhi, mchana na jioni, umuite Mungu wa mbinguni, ataonekana. Haleluya, haleluya. Hakujali anayoyasikia na amri iliyotolewa. Usijali habari za baba mwenye nyumba. Usijali pale unapoona umebaki na 1000. Piga magoti kama Daniel. Funga chumba chako cha ndani cha rohoni, omba, mshukuru Bwana, atatenda muujiza. Kuna wakati Yesu alishukuru, watu 5,000 walikula chakula. Kuna nguvu katika kushukuru. Ukishukuru kunakuwa na nguvu ya kufufua. Yesu aliposhukuru mikate miwili na samaki walikula watu 5,000. Ukiwa unahitaji fedha, chukua hii shilingi 10,000, mpigie Yesu makofi na pia amekuta 10,000 hapa. Naona mwezi wa 8 unaenda kupokea fedha nyingi. Chukua fedha hiyo hiyo ulionayo 500. Piga magoti ndani ya chumba chako, mshukuru Bwana, Mungu ataiongeza. Huyu angeweza kulia, angeweza kuanza kupiga simu, nabii niombe. Kipindi hicho hakuna nabii, kuna Mungu aliye hai. Hata sasa Mungu yuko hai. Hata sasa Mungu ni upendo. Hata sasa Mungu ana nguvu. Hata sasa Mungu anasikia. Kabla hujaanza kupiga simu kutafuta msaada kwa wanadamu, piga magoti asubuhi, mchana na jioni ukishukuru kama Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliposhukuru, nimesema watu 5,000 walikula. Yesu aliposhukuru, Lazaro alifufuka. Pigia Yesu makofi, maana anakusaidia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mfalme Paulo anaeleza mateso aliyoyapitia, wewe na mimi ni nani? Tukimwamini Yesu tutapitishwa katika kila dhoruba. Ni maandiko, usiogope mwana wa Mungu. Usikwepe dhiki ya dunia, endelea katika wokovu pamoja na dhiki zote utakazokutana nazo.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.